Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe haya 8 yafungie moyoni mwako milele, usije ukamwambia mtu yeyote. Haya 8 yafungie moyoni mwako. Watu wengi hatuna nguvu ya kutunza baadhi ya vitu, lakini kwa sababu ya kuweka nje baadhi ya vitu umekuwa ni mlango wa kutuangamiza. Shetani hawezi akaangamiza maisha yako kama hajui siri za maisha yako. Kuna vitu tunafanya kumbe tuna expose kwa watu hatari kwenye maisha. Ndio maana kila wakati tunateseka, tunaumia, tunahangaika. Muda mwingine tunahisi kama sisi ndio tumekuwa ni chanzo au sisi imetokea tu, lakini kumbe kuna milango tuliitengeneza sisi bila kujua. Adui hawezi akaja kwenye maisha yako kama hakujui. Ndio maana kuna watu baada ya kuwa marafiki wakubwa sana kwenye maisha yako, wale wale ndio wamekuwa maadui wakubwa na wameweza kukuangamiza, kwa sababu kuna vitu walifanya kwa siri, na kwa sababu wanakujua vizuri, na kwa sababu roho ya mwanadamu ni ya uharibifu, basi ikafanya vitu vibaya. Leo nataka nikwambie, unapotaka kufanikiwa sana, jifunze kufungia vitu vya siri ili watu wasikujue vizuri wewe ni nani, unaishi maisha gani na umebeba siri gani. Hebu angalia Samson, baada ya kutoboa siri zake, Delila alikuja kumwangamiza na kumtoboa macho. Lakini chukulia mfano mzuri. Chukulia mfano mzuri. Kaini baada ya kujua dhabihu ya Abel kwamba amependeza Mungu, akaja akamuua. Lakini chukulia vizuri Yusufu, asingetoa siri zake, ina maana ndugu zake wasingemuuza, asingetaka kumuua. Lakini kwa sababu alitoa siri na maono ya Mungu nje kwa watu wasio sahihi. Kwa hiyo wewe unaweza uwaone watu uko nao ukahisi ni marafiki na ni watu sahihi, kumbe si watu sahihi. Watu ambao leo wameangamia ni wale watu waliowaamini kwamba wana watu ambao ni marafiki na ni watu sahihi, kumbe ni watu ambao rohoni mwao ni watu wa tofauti. Ndio maana Mungu akasema, akamwambia Samuel, Samuel, nimemkataa Sauli, wewe unaangalia nje, lakini mimi nachunguza moyo na kujaribu viuno. Rafiki yangu, watu wengi kwa nini wanatuangamiza? Ni kwa sababu tunaona tabasamu la nje, tunaona sura ya nje, tunaona mwonekano wa nje, lakini rohoni kwao wamebeba giza. Hebu angalia Yuda Iskarioti, mwonekano wa nje mbele ya Yesu alionekana wa kawaida, lakini kumbe rohoni anawaza uharibifu. Leo kuna watu uko nao wanakuchekea, wanajifanya ni marafiki, lakini chunguza, wale ndo wahanga wakubwa wa kuharibu maisha yako. Usipojifunza kuweka mipaka na kuwapenda watu kwa umbali na kuweka mipaka na siri ya maisha yako, wewe kila siku utakuwa ni mhanga wa kuharibiwa. Sasa ukisoma haya maandiko, kabla ya kuangalia hayo mambo 8, maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Mithali 1, Mithali 11:13 anakuambia mchongezi hueneza siri, lakini waaminifu wanaweza kuweka siri. Kwa hiyo ukiwa unatoa siri zako na za watu wengine, wewe ni mchongezi, wewe si mwaminifu. Lakini Mithali 25:9 inasema unapobishana na jirani yako usisaliti siri ya mtu mwingine. Kwa hiyo kuna watu wao wako tayari kutoa siri za watu wengine. Unapofanya hivyo unamkufuru Mungu na moja kwa moja utaharibu maisha yako. Lakini Mithali 12:23 inasema hivi kwamba mwenye busara hujiwekea maarifa yake, bali moyo wa mpumbavu hutoka kama mpumbavu. Lakini Mithali 18:6-7 inasema midomo ya mpumbavu huingia vitani na kinywa chake huleta mapigo. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake na midomo yake ni mtego kwa nafsi yake. Lakini Mithali 20:19 anakuambia mchongezi huenda huku na huku akieneza siri. Kwa hiyo usikae na watu wanaopiga porojo. Usikae na watu wanaopiga porojo. Lakini Timothy wa pili 2:16 inasema lakini jiepushe na maneno yasiyo ya heshima, kwa maana yatazidi kuwafanya watu wazidi kuwa wabaya.
Lakini Mithali 21:23 anasema anayechunga kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Lakini Mithali 13:3 anasema alindaye maneno yake huilinda nafsi yake, bali yeye anenaye ataangamia. Kwa kuna watu leo tumeangamia kwa sababu ya kutoa siri zetu, tumeangamia kwa sababu ya kupenda kuongea ongea, tumeangamia kwa sababu ya kuamini watu kirahisi na kujimwaga bu. Rafiki yangu, leo badilika kuwa msiri. Zaburi ya 141:3 inasema Bwana uweke mlinzi kinywani mwangu, linda mlango wa midomo yangu. Unaona, huyu anaomba ulinzi wa midomo yake. Lakini Zaburi ya 44:21 inasema je, Mungu hangejua kwa kuwa anajua siri zilizo ndani ya mioyo yetu. Lakini mwisho Zaburi ya 98 anakwambia umezitandaza dhambi zetu mbele zako, dhambi zetu za siri na unaziona zote. Kwa hiyo Mungu yeye anaweza kuchunguza na kujua siri, lakini wanadamu tunapoambia ukweli wa maisha yetu wanaweza wawe ni milango ya kuharibu maisha yetu. Kumbuka, mwanadamu ana nature ya uharibifu, ana nature ya uharibifu, ana nature ya kiburi. Ndio maana ukifuatilia vizuri, kwa sababu ya nature hiyo kutoka kwa Adam na Hawa ya usaliti na kutotii sauti ya Mungu, hiyo bado inaharibu wanadamu wengi. Kwa hiyo unapomwambia, ina maana anaweza kuact kama mharibifu wa maisha yako. Sasa haya mambo 8 yaweke siri. Cha kwanza, utajiri wako, una fedha kiasi gani, akaunti yako inasoma shilingi ngapi. Ukiweka wazi hayo, usifikiri kuna kitu unaongeza, kuna kitu utapunguza, kwa sababu either watu watakuomba, either watu watataka wakuharibu ili ushuke ufanane na wao, aidha watu watakuharibu ili ukose mwelekeo na wewe uanze kuwa ni ombaomba. Lakini kitu cha pili ni Mungu alipokutoa. Watu wengi duniani tunapoishi maisha ya safari ya mafanikio na Mungu akatushika mkono, tuko tayari kutangaza nje, kusema, kufanya, kupiga panda. Lakini Mungu anapokufanyia vitu, anza kuwa mwaminifu na kuwa msiri wa mambo ambayo Mungu amekufanyia ili azidi kukuona wewe ni mwaminifu. Kwa sababu mdomo unaotoa siri, huo mdomo utaangamia, kwa sababu midomo mingine inaweza imvute shetani. Ukisema mafanikio yako, unaweza umvute shetani aje kuharibu. Lakini kitu cha tatu, udhaifu wako. Watu wengi hatujui, lakini udhaifu tunapokuwa nao tukauweka wazi, kuna watu hawatotuamini, kuna watu hawatotupa fursa, kuna watu hawatoweza kutushirikisha vitu fulani kwa sababu wanahisi kama hatufai. Kwa sababu unapomwambia mtu udhaifu wake, hatoanza kukujaji kwa uzuri, ataanza kukujaji kwa udhaifu na kukuona mtu usiyefaa. Kwa hiyo unaweza uongee uhisi kama unaongea tu kwamba uonewe huruma, lakini kumbe we mwenyewe unajifungia fursa na mwisho wa mwisho utakosa kitu cha thamani hapa duniani. Lakini kitu cha nne ni maisha yako ya private, labda familia yako, watoto wako, kabila lako. Hayo yote yafiche. Rafiki yangu, wewe unapenda kutangaza, kuweka wazi mitandaoni, mara familia yako, watoto wako, unapenda kuweka wazi kabila lako, unapenda ndugu yangu, hayo yote ni private. Watayatumia maadui kutesa maisha yako. Ni wangapi ambao watoto wao wameharibiwa na wao wakaishi maisha ya bila furaha? Lakini ukiwa adui hajui una watoto wapi, unaishi maisha yapi, familia yako iko vipi, una upendo vipi na mke wako, watoto wako, familia yako, adui hatopata mlango. Shetani anataka aone ndo aharibu, lakini shetani hana uwezo wa kuchunguza kama Mungu na kujua mambo ya sirini, lakini Mungu anajua ya sirini. Kwa hiyo unapoyaficha private, ukayaweka ndani ya moyo wako na kufanya private tree, Mungu atakutunzia hiyo siri, na hakika shetani hatopata siri ili akuangamize. Tano ni kitu ulichoambiwa na watu wengine. Kuna watu wengine wanapenda kutoboa siri za watu wengine. Tumesoma hayo maandiko, yafuatilie, acha kutoboa siri za watu wengine. Lakini sita ni siri za mafanikio yako. Umefanikiwaje? Umepataje utajiri? Umefanikiwaje kwenye kazi, kwenye huduma? Ukitoa siri watu watakuangamiza. Saba ni maono yako na mipango na ndoto zako. Kuna watu wanafichua siri na ndoto zao. Kuna watu walishawahi kuharibiwa baada ya kufichua maono yao na ndoto zao, kama Yusufu.
Kama Samson. Nane, ni vita uliowahi kupigana nayo ya kimwili na ya kiroho ukaishinda. Unapotoa siri, ina maana adui atakuja na mbinu nyingine itakayokuangamiza. Safari ya maisha yako unahitaji kujua siri hii ili uwe salama. Tuna vitabu, tuna ushauri. Watu wengi duniani waliotutafuta maisha yao yamekuwa ya thamani. Leo badilika, mwamini Yesu. Yesu yuko tayari kukuokoa na kukufanya nyota hapa duniani. I love you in Jesus.